Anaitwa Marcus Samuel Omolo, ni dereva wa basi wa Mamas One. Tunafanya kazi ya usafirishaji kutoka Tabora mjini kwenda Loya vijijini. Kutokana na ugonjwa wa corona, ni ugonjwa mmoja mbaya sana ambayo imekuwa ni janga la taifa. Ina uwezo wa kuua mtu na familia wake wote. Kwa hiyo serikali wametutangazia kwamba tuwe na tahadhari aina mbili. Sisi hapa kwenye gari tumejipanga kwa kila abiria atakayekuwa anaingia kwenye gari yetu hili, kwanza anapotaka kupanda gari itakuwa anawe maji ambayo ina kinga. Kabla hatujatoa gari na abiria, tunahakikisha kuna madaktari ambayo wana dawa ya kunyunyizia kwa ajili ya tahadhari na kinga na ugonjwa huu.
Naitwa Madebe Haruna Musa, ni msimamizi wa kampuni ya Mamas. Tahadhari tunazozichukua abiria anapofika kwenye gari, cha kwanza ni kunawa maji, lakini cha pili tunachokifanya, unaona dawa kama hii, kabla ya gari haijaondoka tunarudia tena kwa mara nyingine, wanakwenda wanapewa, wanajipaka mikononi. Na vivyo tunashauri kutopeana mikono kwenye magari yetu kila siku endayo kwa Mungu, na kila gari inaposafiri ni lazima ihakikishe kuna madaktari wanaokuja kwa maana ya kupuliza gari nzima ndani, wanapuliza dawa gari nzima, na nje vile wanapuliza gari. Baada ya hapo ndio yanaendelea mazoezi mengine ya tahadhari kama kawaida.
Mimi ni msafiri wa mara kwa mara. Jana tu nilikuwa Mbeya na leo naenda Loya. Na stendi, katika stendi naona kwamba utofauti ni hakuna, ni ule ule. Kabla hujaingia kwenye stendi ni kunawa maji ya sabuni ndio unaingia stendi.
Naitwa Lucy Lucas. Tahadhari niliyoikuta kwanza ni kabla sijaingia stendi. Hapo getini tunanawa maji yenye dawa na sabuni. Kwa sababu kwanza gari tayari inakuwa ishapuliziwa dawa. Kama kuna vijidudu tayari vishakufa. Lakini pia abiria wanapokuja wakinawa tayari yale maji yenye dawa na sabuni inakuwa inasaidia tena kujikinga pia.
Na kuingia stendi, kitu cha kwanza unanawa mikono, ndio unaingia. Na kuingia kwenye gari, nawa mikono. Mabadiliko sasa hivi hamna kujaza watu sana na kupaka dawa mikono kwa ajili ya kujikinga na corona.